Mungu awabariki sana. Mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi nzito. Huduma hiyo Mungu aizidishe ndani mwetu. Tumsifu Yesu. Ninamshukuru Yesu kwa ulinzi wake, amenilinda wiki nzima pamoja na jamii yangu mpaka siku ya leo. Pia ametuwezesha kuingia katika kusanyiko hili ili tukaweze kumwabudu. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu kwa sababu anaweza, anatulinda, anatushughulikia katika maisha yetu. Tumsifu Yesu. Anatuokoa na mitego mingi ya shetani. Tumsifu Yesu. Shetani alikuwa amepanga mabaya, lakini Yesu ametuepusha nayo. Tumsifu Yesu. Tumesikia ushuhuda vile dada yetu alipata ajali, lakini tunamuona ni kama ni mzima tu. Tumsifu Yesu. Si ni Yesu huyo? Tunapoimba tukisema anaweza, anaweza kweli. Tukisema anaokoa, ama anaokoa kweli, maana tumeona ameokoa. Tumsifu Yesu. Nitaenda kuomba kwa ajili ya neno la mchana wa leo, na tuamini na tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninasema ni asante. Imekupendeza wewe sisi kutukusanya hapa watoto wako ili tukaweze kumega mkate wako ambao umetuandalia vizuri. E Yesu, nimesimama mbele za wateule wako, sio kwamba mimi ni bora kuliko wao, bali wewe ndiye bora zaidi. Ninapoomba tu kwako ni unitumie kama chombo, ili neno lako likaweze kutujenga mioyo zetu, maana ni chakula kizuri kiletayo afya katika roho zetu. Watu wako wasinione mimi, bali wakuone wewe ndani mwangu. Nitumie vile upendavyo. Fungua masikio yetu ya ndani, ili neno linapopita Baba likazae matunda ndani mwetu, na utukufu na heshima vikurudie wewe. Kwa Yesu Kristo nimeomba na hata kusadiki, amina. Haya, tukae. Tutaenda kuangalia katika Biblia zetu. Ninatumai kila mmoja ako na Biblia yake. Katika kitabu cha Mathayo mlango ni wa 8 kuanzia mstari wa kwanza tutafika mstari wa 13. Ujumbe uko hapo, au Bwana ananena nasi kupitia kitabu hicho. Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 8 kuanzia 1 hadi 13.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa kwanza. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata.
Ndio. Ndio.
Mstari wa pili. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia, akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Mstari wa 3. Yesu akanyosha mkono akamgusa, akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Mstari wa 4.
Ndio.
Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao.
Amina. Amina, amina. Tumsifu Yesu. Yesu alikuwa katika shughuli zake za kawaida zilizomleta duniani. Tumsifu Yesu. Na Yesu alipendwa na watu wengi, maana mahali popote alipokuwa akienda watu walikuwa wanamkusanyikia tu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hata wale Mafarisayo walikuwa hawampendi, lakini walikuwa wanaenda kumsikiliza. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa ikiwa humpendi mtu aenda kumsikiliza nini? Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini Yesu alipendwa na watu wengi. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi njema aliyokuwa akitendea wanadamu. Tumsifu Yesu. Ukiwa na njaa alikuwa anakupatia chakula, ukiwa mgonjwa Alikuwa anakupatia afya, yaani unapona ukiwa na hitaji lolote, ukienda kwake. Hakuna mtu ambaye Yesu alimtupa nje. Tumsifu Yesu. Hata wale ambao hawampendi pia walikuwa wakikamatwa wanamkimbilia. Tumsifu Yesu. Naye hakukataa kwa sababu ni maadui zake, alikuwa akiwaponya. Tumsifu Yesu. Nakumbuka kuna mmoja alimwendea akiwa anahitaji msaada kwake wa uponyaji. Yesu akamwambia, si vyema kumpa mbwa chakula cha watoto. Naye akajibu akasema, hata mbwa hula makombo yaangukao katika meza ya wafalme. Si ni kweli? Ama mtumwa wake. Na Yesu pia akamwonea huruma na akamponya tatizo la moyo wake. Tumsifu Yesu. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha Yesu alipenda watu wote na wengi pia walimpenda. Tumsifu Yesu. Hata kama humtaki, ulikuwa unaenda kumsikiliza. Tumsifu Yesu. Maana Mafarisayo hawakumpenda, lakini walikuwa wanaenda kusikiliza maneno yake. Tumsifu Yesu. Hapa tunaona mwenye ukoma amejitokeza na ukoma wake. Alisikia habari za Yesu ya kwamba anaponya, anaokoa. Hakuna kitu kinachomshinda Yesu wakati alipokuwa hapa duniani physically ama kimwili. Tumsifu Yesu. Alikuwa hapa kimwili, kibinadamu na pia kiroho. Tumsifu Yesu. Na huyu mwenye ukoma, ukoma ni ugonjwa ambao hauna dawa ama hauna tiba. Tumsifu Yesu. Na kama ungelikuwa na tiba, nafikiri kuna mfalme Naaman alikuwa nao. Tumsifu Yesu. Kabla Yesu hajakuja, Naaman alikuwa na ukoma na ni a king, ni mfalme huyo. Tumsifu Yesu. Je, mfalme anaweza kushindwa? Kama kungekuwa na tiba, angekosa kuendea hiyo tiba? Kama hiyo ugonjwa ungekuwa ukienda kwa mtu akutibu mlipe, angeshindwa kumlipa? Lakini aliteseka na huo ugonjwa mpaka mtumishi wa Mungu alipomwambia aende akajichovye katika mto Jordan mara 7 ndiyo apate kupona. Tumsifu Yesu. Kumbe dawa iko kwa maji. Tumsifu Yesu. Kumbe tunasumbuka tu, lakini ukienda ukipata maji utumbukie mara 7 waweza kuponywa ukoma wako. Tumsifu Yesu. Katika ufunuo wa Roho ni kwamba maji ni neno. Tumsifu Yesu. Neno likiwa ndani mwako hakuna ugonjwa kwako. Tumsifu Yesu. Neno la Yesu likiwa ndani mwako ugonjwa unatoroka. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Utasema jambo na huo ugonjwa utatii. Tumsifu Yesu. Yesu akaambia wanafunzi wake, nimewapa mamlaka juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na mtawaamrisha hata kama mtu hana afya, mtamwekelea mkono naye atapata afya. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo walio ndani ya Kristo hawatasumbuliwa na ugonjwa awaye wowote. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Wanalo neno la kuondoa magonjwa. Tumsifu Yesu. Ni vile Naamani hakufunuliwa katika roho, maana alipoambiwa aende katika mto Jordan anawe mara 7, alianza kubishana akasema ya kwamba kwetu kuna mito mizuri, ni kwa nini ninatuma gumu kwenye huu mto ambao ni mchafu?
Tumsifu Yesu. Hapo mahali ambao napaona hapafai, Yesu alidharauliwa, lakini ndani mwake mlikuwa na neno la uzima, neno lenye kuponya magonjwa yote. Tumsifu Yesu. Mpaka Naaman alipotii sauti ya Bwana alipata muujiza wake. Tumsifu Yesu. Hapa kuna mmoja amekutana na Yesu akaja, huenda ikawa alitafuta matibabu akatumia pesa yake, lakini hakuweza kupata. Akasikia habari za Yesu na akasema, huyo Yesu nitampata wapi? Na akakimbia akaenda akamsujudia akisema, Bwana, ukiweza waweza kunitakasa. Yesu akamwambia ya kwamba basi takasika na unakokwenda. Na mara ule ugonjwa ukaondoka kwake. Na aliposimama baada ya kuambiwa atakasike, Yesu akamwambia, usimwambie mtu yeyote, bali enenda ukajionyeshe kwa kuhani wako na utoe kile Musa aliamuru mtoe. Tumsifu Yesu. Hapo ndipo ujumbe wangu uko. Tumsifu Yesu. Mara nyingi, kwa nini Yesu alisema ya kwamba huyu mtu aende ajionyeshe kwa kuhani na atoe kile Musa aliamuru kitolewe, yani sadaka? Tumsifu Yesu. Maandiko imesema ya kwamba aliambiwa aende atoe sadaka kwa kuhani wake. Tumsifu Yesu. Maana hivyo ndivyo Torati ilivyosema, na hata Torati bado inasema. Tumsifu Yesu. Ninasema hivi, mara nyingi Yesu ametutendea mambo makuu, mambo ambayo hata fedha zako hazingeweza kuyaondoa, lakini Yesu ulipokutana naye akakutendea, akakuondolea shida uliyo nayo. Je, ipo siku ambayo ulikumbuka ya kwamba Yesu kama amenitendea hii, wacha nami niende nikamshukuru huyu Yesu na hii sadaka? Tumsifu Yesu. Iko siku? Hakuna. Tumsifu Yesu. Maana tunapotendewa tunasahau. Tumsifu Yesu. Wenye ukoma wengine 10 walimwendea Yesu akawaponya, wakaenda wametakasika. Mmoja akaenda akakaa, akatafakari, akafikiria, akaona hii si jambo la kawaida. Akaenda kumrudishia Yesu shukurani. Tumsifu Yesu. Akaenda mahali Yesu alikuwa akiendesha shughuli zake za kawaida, akamwambia, Bwana, unakumbuka wale 10 ambao ulituponya ukoma? Akasema, naam, mimi ni mmoja katika wale 10. Yesu akamuuliza, wako wapi wenzako 9? Hamkuwa, si mlikuwa 10? Ndio. Wako wapi wenzako 9? Ama hawakupona? Akasema, tuliponywa sote. Na mbona hawakuja kurudisha shukurani? Akasema, mimi sijui mahali wako, lakini mimi nimeona nije tu nikushukuru kwa kuniondolea dhiki hii. Tumsifu Yesu. Basi mtu yule aliponywa na akaponywa kabisa. Tumsifu Yesu. Ukoma haukumrudia tena. Huenda ikawa wale wengine walienda wakajichafua, ukoma ukawarudia, lakini huyu alipata uhakikisho ya kwamba ukoma wake hautamrudia tena. Tumsifu Yesu. Ninasema nini? Kushukuru kwa jambo ambalo umetendewa. Tumsifu Yesu. Hii kushukuru Maana yake ni nini? Hii kushukuru ni kumwonyesha yule aliyekutendea kwamba umekubali alifanya jambo jema katika maisha yako. Tumsifu Yesu. Lakini tuchukulie kwa mfano mtu wa kawaida, bila kibinadamu, sisi kwa sisi. Umewahi kusimama na mtu katika hali ngumu aliyokuwa nayo, ukasimama na yeye, huenda ikawa ulisimama na yeye kwa maombi, kwa kufunga na kuomba, ukasimama na yeye hata kwa fedha zako ukamsaidia, na yule mtu akapata kufunguliwa na akapata afueni na akaweza kujisimamia mwenyewe, alafu huyo mtu aende kabisa. Tumsifu Yesu. Alafu isitoshe usikia na kunena mabaya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wewe kama binadamu utasikiaje?
Baya.
Utasikia vibaya. Tumsifu Yesu. Naye Yesu pia akasema ya kwamba na tuumbe mtu mwanadamu kwa mfano wetu. Tumsifu Yesu. Na wakafanya hivyo. Sijui walikuwa na nani, lakini neno linasema hivyo. Na kama wewe ni mfano wa Mungu na umesaidia mtu na akaenda kabisa hata kusema shukrani ya mdomo, isitoshe akakunena vibaya, ukasikia vibaya, je, Yesu naye si ni zaidi? Ingawa anapenda wanadamu. Tumsifu Yesu. Ni mambo gani Yesu ametufanyia na tukaona ni kawaida? Tumsifu Yesu. Wakati mwingine niliitwa, nilikuwa niko nyumbani kwangu, ukaja mtu akaja mbio akaniambia, kule kwa rafiki yetu watu wanamuua. Tumsifu Yesu. Nasema rafiki yetu yupi? Akanitajia jina. Nikasema wanamuua kwa sababu gani? Akasema nimeona kundi la watu na mapanga na marungu wanataka kumuua fulani. Tumsifu Yesu. Nikatoka kwa nyumba tukaenda kuangalia kwa nini rafiki yetu anauawa. Tumsifu Yesu. Tukapata watu na marungu na mapanga. Tulipofika pale nikawauliza, unaona mobu huwa wakiwa na hasira, ukiwaendea vibaya hata wewe unakufa. Tumsifu Yesu. Nikawauliza kuna tatizo gani? Ha, huyu ni mwizi, ametuibia vitu vyetu. Tumsifu Yesu. Yule jamaa amejifungia kwa rumu yake. Hiyo rumu wanang'ang'ana kuvunja mlango wamuue. Tumsifu Yesu. Nikaangalia nikaona hawa watu wataua huyu mtu. Neno la Mungu likaniijia, nikamuita yule aliyeibiwa, nikamuita kando, nikamwambia, ndugu, unaona kuua ni bora kuliko kupata vitu vyako? Tumsifu Yesu. Akasema mimi nikipata vitu vyangu sina shida. Tumsifu Yesu. Nikamwambia basi haina haja utoe uhai wa mtu, na ili hali tuwaweza kuongea, tuangalie vile tutasaidiana ili upate mali yako. Tumsifu Yesu. Ile hasira ikashuka. Tumsifu Yesu. Sema ni sawa. Basi tukaongea na ile kundi, nikashukisha hasira, mapanga yakarudi chini. Tumsifu Yesu. Nikamuita yule ndugu nikamwambia, fungua mlango tuongee. Akasema watu wataniua. Akasema hapana, hapa tuko na mzee wa mtaa, ni serikali, na tuko hapa ndugu zako, hautakufa. Tumsifu Yesu. Akakubali, akafungua mlango. Alipofungua mlango, tukaketi chini, tukamwambia, tukamuuliza, eleza ulipata wapi hizi vitu ambao ama inasemekana wewe ni mwizi. Akaanza kueleza yule ambaye aliibiwa, akasema mimi nilifua nguo zangu na mashiti Nikaweka kwa kamba usiku. Nilipoamka asubuhi hakuna hata moja. Tumsifu Yesu. Nilikuwa nikitafuta hizi vitu zangu na nimemuona huyu na tishati yangu moja nikiwa mwandoni amevaa. Nikamfuata polepole mpaka akaingia mahali. Nikauliza, huyu anakaa hapa? Kaambiwa ndio. Na room namba ngapi? Nikaelezewa. Ndio nimeenda kuita kikundi changu tuje tumfanyizie. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nasema neno la Mungu likaniijia, nikamuuliza, je, mwizi anaweza kuiba kisha avae hiyo mali atembee nayo? Haiwezekani. Kwa hivyo tumemshika huyu ni mwizi. Haya, mwizi na wewe jieleze. Akasema, mimi niliona mtu anazungusha mitumba na akaniuzia na mimi nikanunua, sikujua imeibwa. Sasa tufanyeje? Tena wakiangalia kwa nyuma, hata ile curtain ya mlangoni wanasema ni yao. Tukifungua mlango anasema hata ile pasia ile ya ndani ile pia ni moja wao. Tumsifu Yesu. Sasa exhibit evidence iko. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nikasema ni sawa, ndugu amejieleza na wewe umepoteza vitu vyako, sasa tusaidiane upate mali yako. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nikasema ya kwamba hizi vitu zimepatikana ziletwe hapa, alafu zile na akasema na vingine ambao haviko hapa. Nikasema na zile zingine ambao haziko, huyu jamaa atalipa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Akasema ni sawa. Haya, kamwambia sasa zile ambazo haziko piga gharama yake, alafu uchukue na hizi ambazo umezipata. Akasema hata hizi sizitaki, nataka pesa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sema haina shida, utalipwa. Akamuuliza mwizi, una ngapi? Akasema hana hata ndururu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Watu wanasema pesa ni mbaya, lakini mimi nasema pesa ni mzuri. Tumsifu Yesu. Nikasema hapa huyu jamaa akikosa pesa mapanga itainuka tena. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kamwambia haina shida, wewe piga hesabu utuambie unataka ulipwe ngapi. Mzee mtaa ndio huyu hapa adhibitishe hii story iishie hapa. Akapiga hesabu, nataka nipewe pesa fulani. Nikatoa hiyo pesa nikampa, nikamwambia uko sawa? Akasema niko sawa. Haya, mzee wa mtaa naye akapata chai yake. Haya, mzee wa mtaa andika ripoti, huyu mtu asije akageuka. Ikaandikwa, amelipwa vitu vyake, ugomvi ukaisha. Tumsifu Yesu. Lakini kuna jambo moja huyu jamaa alifanya. Alipoenda, pesa zangu hakunirudishia wala asante ya mdomo hakunipa. Tumsifu Yesu. Lakini ashukuriwe Yesu kwa sababu uhai wa mtu haukupotea. Tumsifu Yesu. Mimi furaha yangu ni kwamba uhai wa mtu haukuguzwa wala damu ya mtu haikumwagika. Tumsifu Yesu. Lakini alienda akaona ni kawaida. Wewe umewahi kuona mobu akishika mtu unyang'anya hata polisi huyo mwizi? Tumsifu Yesu. Polisi akiwa mmoja wanamnyang'anya, wanamuua. Tumsifu Yesu. Lakini Bwana aliingilia kati na yule bwana akawa salama, hata sasa yuko salama. Tumsifu Yesu. Ninasema nini? Kuappreciate. Wazungu wanasema kuappreciate. Ni mangapi ambayo umetendea mtu na akaenda kabisa, hata huko kuappreciate hakufanya, badala yake akakunena vibaya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini usiangalie yale ambayo amekutendea, angalia yale mema ambaye umemtendea mtu yule, maana ni mfano wa Mungu. Tumsifu Yesu. Naye Yesu naye pia yuko kama sisi. Vile unasikia vibaya kwa kutendea mtu jambo nzuri na hakutoa hata shukurani hata ya mdomo, akaona ni kawaida, pia vinamsikitisha Yesu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Shukurani maana yake ni nini? Ni ya kwamba Yale ambayo umefanyiwa hayatakurudia tena. Tumsifu Yesu. Na yule ambaye umemfanyia anajua amerudi kwako kutoa shukurani, ni kwamba umekubali ule msaada wake. Tumsifu Yesu. Lakini wengi hatukubali msaada wa Yesu anavyotutendea. Tumsifu Yesu. Narudi kwetu sisi. Wewe ulikuwa hauna kazi, ukaja kwa madhabahu ya Mungu ama kwa mtu wa Mungu, ukasema Bwana, ninahitaji kazi. Watu wa Mungu wakaomba, nao milango ya kazi ikafunguka, na ilipofunguka ukaanza kufanya kazi. Je, ulirudi katika nyumba ya Bwana ukatoa shukurani? Halifanyiki kwa wengi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ile kazi iligeuka ikawa ni Mungu, ikawa hata siku za mikutano haupatikani. Kila mara ukiulizwa unasema uko busy, lakini hiyo busy haina shukurani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kazi itaendelea na tena itaendelea na tena itaendelea na itaendelea. Mungu anangoja shukurani yako uje umshukuru, na itaendelea, na ikifika wakati itakatika. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ikikatika tunasemaje? Wale ambao wameandikwa kazi ukifutwa, yani si Jumamosi ulikuwa kazini, Jumapili uko kazini, maana pengine haupatikani. Ukienda Mande uambiwe kazi iliisha, kwenda nyumbani bila sababu, utasema nini?
Nimerogwa.
Nimerogwa. Lingine, yule fulana ambaye tuelewani na yeye kwa kazi amenitilia fitina. Tumsifu Yesu. Si yule, ni Yesu ameimaliza. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Hukuja kumshukuru. Tumsifu Yesu. Amekuacha mwaka wa kwanza, miaka miwili, mitatu, mitano, saba, hakuna shukurani, anaimaliza. Tumsifu Yesu. Naanza kulalamikia mwanadamu. Oh, yule fulani yule najua ni yeye amepeleka fitina. Oh, yule jirani yangu labda anionee vizuri, nakula vizuri kumshinda. Unaona sasa, si hao, ni ya kwamba Yesu ameimaliza. Tumsifu Yesu.
Amina.
Umepata mke, ulikuwa huna mke, Yesu akakupa mke. Ulikuja kutoa shukurani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ulipopata ukaanza, oh, sijui nilioa nini, kama ningelijua singelioa. Oh, huna maana, hata huna sura, sijui niliona nini. Hayo ndiyo malalamishi ambayo yanaenda kwa Bwana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Inaendelea hiyo ndoa, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tano, ndoa imesambaratika. Tumsifu Yesu.
Amina.
Utasemaje?
Mungu ameniacha. Marafiki wamemshawishi.
Marafiki wamenishawishi, oh, yule jirani yangu ndio alikuwa ananiharibia ndoa yangu. Hapana, si jirani. Hukuja kumshukuru Mungu.
Bwana.
Ni mambo madogo tu ambayo yanatufanya mambo yetu yanaharibika kwa kutojua kwetu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa kila jambo ambalo Mungu anakufanyia lazima kutoa shukurani ili aone ya kwamba mwanangu amekubali kile nimempatia. Tumsifu Yesu. Tumekuwa kama Adam alipopewa mke, badala ya kumshukuru Mungu anamlalamikia Mungu. Tumsifu Yesu. Maandiko inasema apataye mke amepata kitu chema. Tumsifu Yesu. Imekuwaje mke Kikwazo wakati neno la uzima linasema umepata kitu chema. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mungu anakuangalia, anakuangalia tena, unaendelea hujali, si ni kweli? Naweza kusababisha ndoa iharibike, ama amchukue huyo mke aende apumzike, angojee Yesu katika ufalme. Tumsifu Yesu.
Amina.
Akishachukuliwa narudi, oh, mke wangu alikuwa mzuri, oh, sijui nitapata wapi kama huyo, oh, sijui. Imekuwaje tena? Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni mambo madogo kama hayo yanafunga baraka zetu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Umeanza biashara, wazo limekujia, ukaanza biashara ya kibanda. Ukiulizwa vipi, una kazi? Ah, mimi sina kazi. Umemaliza hiyo kibanda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana ni Mungu amekuletea wazo ya kuanzisha biashara. Tumsifu Yesu. Lakini ukiulizwa una kazi, unasema mimi sina kazi, natafuta kazi. Na hiyo kibanda nabangaiza tu, lugha ya mtaani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nikingojea kazi. Hakuna vile hiyo kibanda itakusaidia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana umeidharau. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini ukikubali, ukisema hii ni kazi, ukitoa shukurani kwa Mungu kwa hiyo hiyo kazi ndogo hiyo, Mungu ataipanua iwe kubwa, na Mungu atakubariki kupitia kwa hiyo, na itatenda mambo mengi katika maisha yako. Tumsifu Yesu. Unajua kwa Mungu kila kitu iko. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni vizuri tuone mambo katika roho, tusione vitu katika mwili. Wanafunzi wa Yesu wanaulizwa ya kwamba hawa watu tuwalishe, muna nini katika akiba yenu? Wanasema kuna mtu hapa na mikate mitano na samaki mbili. Lakini sasa Filipo anasema hii nayo ni nini kwa hawa watu wote? Hii haitoshi hii. Hata sisi wenyewe wanafunzi 12 hata tukiwachiwa hii pia haitutoshi. Sasa hawa watakula nini? Yesu anasema nini? Leteni hapa hizo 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 ambazo mmesema lete. Alafu waketishe watu makundi makundi, niwaonyeshe kitu. Watu walikula hawakula?
Walikula.
Wakashiba, si ni kweli? Na wakabakisha. Kibanda yako hiyo Yesu anaweza akaiongeza na ikawa kazi kubwa. Tumsifu Yesu. Lakini uje kushukuru kwa hiyo. Tumsifu Yesu. Ujumbe wangu ni kushukuru kwa kile kidogo ambayo Yesu anakutendea. Uone miujiza ya Bwana. Tumsifu Yesu. Si kila wakati kulalamika tu. Maombi yetu ama maneno yetu imejaa kunungunika na kulalamika, oh huyu, oh sijui sina hii, sina hii. Hapana. Wacha leo tubadilike, tuanze kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo anatutendea. Tumsifu Yesu. Mtumishi wa Yesu, endelea. Nafikiri tuko katika mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Ndio.
Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja aliingia.
Ehe.
Mstari wa 6. Akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
Akamsihi, sema,
Mstari wa 7.
Ndio.
Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Mstari wa 8. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu.
Ndio. Sema neno tu. Tumsifu Yesu. Ni hilo neno tu ndio linafanya mambo. Tulia mtumishi wa Yesu kwanza. Huyu mtu alikuwa ni mwenye cheo vile maandiko inasema. Tumsifu Yesu. Na akawa mfanyikazi wake ni mgonjwa. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda wafanyikazi wake mtu huyu. Yamkini alikuwa ni mcha Mungu huyu. Tumsifu Yesu. Na aliposikia habari Yesu, akasema huyu Yesu ndiye anawezana na ugonjwa wa mfanyikazi wangu. Tumsifu Yesu. Na akasema ya kwamba Yesu apelekewe habari ili amponye. Na habari zikafika kwa Yesu ya kwamba kuna mahali kuna mgonjwa. Tumsifu Yesu. Na Yesu akasema habari nimezipata, lakini niko na shughuli zingine, nitakuja baadaye. Huenda ikawa huyu mtu alikuwa amesikia habari za Lazaro, akaona ya kwamba Yesu aliambiwa Lazaro ni mgonjwa, na Yesu akasema ni sawa, nitakuja, mpaka yule Lazaro akafa. Tumsifu Yesu. Huyu mtu hakukubali, hakungojea mpaka Yesu amalize shughuli zake, bali alisema hata usije, sema jambo mahali huko na mgonjwa wangu atapona. Tumsifu Yesu. Sema neno, na hilo neno litafanya kazi. Tumsifu Yesu. Yesu alishangaa, huyu mtu anasema nini? Endelea, mtumishi wa Yesu.
Nitarudia kwa mstari wa 8 hapo mwisho. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu,
Ndio. Mimi ni mwenye dhambi, hata kuja kwangu naona aibu. Tumsifu Yesu. Lakini
lakini sema neno tu
sema neno tu
na mtumishi wangu atapona.
na mtumishi wangu atapona. Alafu Yesu alifanyaje?
Mstari wa 9.
Ndio.
Kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Ndio. Anaenda. Ndio.
Mstari wa 10. Yesu aliposikia hayo alistaajabu,
Alistajabu.
akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Amina. Tumsifu Yesu. Yesu anahitaji kumwamini. Tumsifu Yesu. Kwa kile kidogo ambao umeona akitenda kwako, amini hicho. Tumsifu Yesu. Unapoamini atakifanya kiwe kikubwa. Tumsifu Yesu. Huyu mtu anasema sitangoja Yesu uje kwangu, maana hata ukija kwangu ni aibu, mimi ni mwenye dhambi. Akajinyenyekesha akasema, lakini neno lako tu linatosha kuponya mgonjwa wangu. Yesu alistajabu, maana alikuwa na wakina Petero na hawa mitume wengine, lakini walikuwa wana udhaifu wa imani. Tumsifu Yesu. Lakini kuna mtu tu ako mahali ako tayari kupokea hili neno. Tumsifu Yesu. Kuna mahali Yesu anaongea kuhusu sisi wateule. Endelea, utaona kwa mahali wale ambao wamezoea kukaa miguuni mwa Yesu. Yesu ana neno juu yetu. Endelea.
Mstari wa 11.
Ndio.
Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi,
Nami nawaambieni wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi,
nao wataketi pamoja na Ibrahimu
nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Mstari wa 12.
Ndio.
Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje,
Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje. Tumsifu Yesu. Tulia, malizia.
ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Ndipo kutakuwako kilio na kusiaga meno. Tumsifu Yesu. Wana wa ufalme ni wakina sisi ambao tuko katika nyumba ya Bwana, tumeokoka lakini tumejaza manunguniko. Tumsifu Yesu. Lakini mtu wa nje ambaye anasikia tu habari za Yesu, ako tayari kumwamini huyo Yesu.
Hata kabla hajamuona. Tumsifu Yesu. Maana huyo akida alikuwa ni mtu tu mtaifa, lakini alisikia habari za Yesu na akaamini neno la Yesu. Akasema ya kwamba si lazima ufike kwangu, lakini sema jambo na mgonjwa wangu atapona. Tumsifu Yesu. Lakini wana wa mfalme je? Nimekuja leo ni mgonjwa, tunaomba we, tunaomba we. Sema ni kweli nimepona kweli? Naona sijapona. Jumapili ijayo, unaendeleaje? Bado naumwa mimi, hata sijui. Tunaomba tena. Wana wa ufalme hawa hawaamini. Tumsifu Yesu. Yaani wanafanya kazi ya Yesu kuwa ngumu. Tumsifu Yesu. Maana Yesu akiona huamini hawezi kukuponya. Tumsifu Yesu. Ile yani uponya, anatuonea huruma tu. Uponyaji utakuja kulingana na vile tulivyo. Tumsifu Yesu. Hai, Jumapili ile ingine ya mwezi ile ya Harambee ile pia, wasemaje bwana? Bado hata leo sikulala. Tena tunaomba we, kwani huamini neno? Tumsifu Yesu. Lakini mtaifa anaamini. Tumsifu Yesu. Juzi nilikuwa na huduma kwa rafiki yangu mwingine Muislamu. Tumsifu Yesu. Kumbe Waislamu pia nao pia wanaamini. Tumsifu Yesu. Alikuja kunitembelea, alitoka Qatar. Tumsifu Yesu. Ikawa tu vizuri, baadaye akapigwa na ugonjwa mguu. Tumsifu Yesu. Ule mguu ukawa haukanyagi. Na unajua siku hizi mtu anaweza kuwa mzima akapigwa na hiyo stroke. Tumsifu Yesu. Ukaparalyze mwili mzima. Tukakaa kama kipindi cha wiki hivi haji kwangu, na alikuwa kila siku iwaje, ni rafiki yangu. Simu yangu nayo ikapotea, kawa nimepoteza namba za kila mtu. Nilipo renew line, pata simu nyingine, akanipigia simu akaniambia mimi siwezi, mguu umekataa kabisa na inafaa nirudi Qatar, nimebaki siku kidogo sana. Nikamwambia umeenda hospitali? Maana si hao ni wa huko. Akasema nimeenda, nimepewa madawa na hata ninapomeza ndio mguu unaendelea kuzidi. Nikamwambia basi chukua pikipiki ukuje hapa kwangu tuongee zaidi. Akachukua pikipiki akaja kazini kwangu. Kweli ikawa ule mguu umekataa. Tukaongea, nikamwambia lakini nyinyi unajua upande ule kama za daktari zimekataa, kuna upande ule mwingine. Maana mimi sitaki kuambia mtu habari za Yesu mpaka ajaribu njia zake zote zikwame ndio mkubaliane kwa Yesu. Tumsifu Yesu. Yaani nikawa namwambia na nyinyi wajua nyinyi Waislamu na mambo ya uganga si sawa tu. Akasema hata huko lakini watanikula pesa na sina uhakika. Sasa nikamwambia sasa wasemaje? Akaniambia mimi nasikia wewe ni pastor. Tumsifu Yesu. Si uniombee. Nikamuuliza unaamini? Hey, nikamwambia Yesu wetu anaweza. Naona mimi hata mimi mwenyewe nishapigwa na hii ugonjwa nikaomba na ikaondoka. Kwa hivyo unaamini? Akasema mimi bora nipone. Mimi sitaki kujua, mimi bora nipone manake hii hali itanizuia nisiende Qatar. Tumsifu Yesu. Amba hapo hapo kazini, kaamba haya, kaweka mkono, nikakemea pepo la paralyze. Tukaendelea na story, sikuongea maneno mengi mingi, kemea tu. Ilipofika jioni anatembea, tumsifu Yesu. Nikamwambia uko sawa? Akasema naona na kanyaga. Nikamuuliza utaenda na pikipiki? Akasema hapana, nitaenda. Na kaenda na akafika. Tumsifu Yesu. Kesho yake akaja mwenyewe anatembea. Tumsifu Yesu. Alisafiri Jumapili ile nyingine. Asubuhi Sunday morning ananipigia simu nikiwa nakuja kanisani. Ana furaha kweli, anasema mchungaji, ananiitanga mchungaji, mimi si mchungaji. Nimepona, yani hata nimeona ajabu.
Na hivi ninachukua ndege ya saa 9 ninaenda Qatar. Tumsifu Yesu. Kaambia na mimi naenda kanisani, kuwa na safari njema na ubarikiwe. Ninasema nini? Wana wa ufalme hawamwamini Yesu wao, lakini mataifa wanaamini. Tumsifu Yesu. Na hivi sasa ni mzima na anaendelea na kazi. Alinitumia message akiwa Qatar akasema yuko salama. Tumsifu Yesu. Ninasema nini? Wana wale ambao sisi tunawaona ni mataifa watatutangulia katika ufalme, na sisi ambao tumeketi katika nyumba ya Bwana na hatuamini tukatupwa nje. Si mimi ninasema, lakini ni neno la Yesu linasema. Kwa sababu gani? Hatuamini, haturudishi shukurani kwa Mungu wetu. Tumsifu Yesu. Itakuwa ni hasara gani umekaa katika nyumba ya Bwana, umemtumikia Mungu kadri ya uwezo wako, lakini umejaa manunguniko. Namba 2, hauamini neno. Akida anasema tuma neno tu, yaani Yesu aseme tu nenda nyumbani na mgonjwa wako atapona, na uamini tu hilo neno na upinduke uende, na ukifika kweli limefanya kazi. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini sisi wana wa ufalme ni shida, ni shida. Yaani tunamhubiri Yesu kabisa na tunaona hata anafanya, lakini mtu akiguzwa sijui itawezekanaje. Bwana atusaidie, tumsifu Yesu. Kwa hivyo ujumbe wangu ni kwamba tukaweze kumshukuru Yesu kwa kila jambo analolitenda, maana Yesu ametutendea mambo mengi makuu, lakini mara nyingi huwa tunasahau, hatumrudishii Mungu shukurani. Tumsifu Yesu. Shukurani ni nzuri. Kuna mambo mengine sadaka huwa inafungua. Tumsifu Yesu. Sadaka ya kushukuru inafungua mambo makuu zaidi. Tumsifu Yesu. Kuna ushuhuda nilipata ya kwamba kuna mama aliondolewa kizazi, ikaondolewa na madaktari kwa sababu kilikuwa kimeharibika. Lakini huyo mama akaamini. Alikuwa ni mama mkahaba, alifanya kazi ya ukahaba. Rose Muhando anasema, na ni maandiko, yani kama ni kahaba fanya kabisa mpaka utosheke. Tumsifu Yesu. Usije kwa Yesu kama hujatosheka. Tosheka kule kwanza. Tumsifu Yesu. Ukishatosheka sasa njoo kwa Yesu, utatulia. Tumsifu Yesu. Basi huyu mama alifanya na akatosheka mpaka kizazi kikaharibiwa, kikatolewa. Alipokuja kwa Yesu mtumishi wa Mungu, akaokoka, maana alisikia neno. Na pale pale akaona kazi ya Mungu pale kwenye ile kusanyiko inayumbayumba. Pastor anataka kwenda kuhubiri, usafiri wa kubeba vyombo hamna. Na katika ukahaba wake alikuwa amebarikiwa, ana pesa lakini hana kizazi. Tumsifu Yesu. Akasema kazi ya Mungu ni isonge. Akatoa gari yake mpya, akapeana ufunguo kwa madhabahu, akasema hii nimeitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na akaenda zake. Baada ya muda mfupi akapata Bwana, lakini akaambia pastor shida yake, mimi nilikatwa kizazi na nimepata mchumba. Pastor akasema itakuwaje mambo haya? Angalia, pastor naye pia haamini. Tumsifu Yesu. Wana wa ufalme hao. Tumsifu Yesu. Hao ni wana wa ufalme. Tumsifu Yesu. Tunamhubiri Yesu ambaye hatumwamini. Tumsifu Yesu. Lakini kwa midomo tunasema inaweza, anaweza.
Tena kwa hiyo midomo tunasema itakuwaje hii? Tumsifu Yesu. Yule mama akasema, mimi bora nipate Bwana, madamu mimi nimeokoka na sitaki watu waniangalie kwa mtazamo mwingine. Unajua mtu ambaye ametoka kule akiingia hapa hatutamwamini sana, si ni kweli? Kwanza wa mama, eh? Tumsifu Yesu. Sasa pastor akasema basi wacha nikuombee upate mzungu, usipate hapa, upate Canada huko ama Europe, Amerika huko, uende kabisa. Sema ni sawa, mimi bora nipate. Akawekewa mikono, akaombewa. Baada ya wiki 3 akarudisha ujumbe kwa basi pastor, akasema pastor, maombi yako imefanya kazi. Pastor akasema hebu niambie umepata wapi? Akasema nimepata hapa hapa, si Canada tena. Tumsifu Yesu. Pastor akakunja uso. Wana wa ufalme hao. Tumsifu Yesu. Na anaweza kuwa ni nani hapa? Akasema huyo huyo msaidizi wako, maana huyo msaidizi wake alikuwa hajapata, sasa amepata. Tumsifu Yesu. Pastor akasema we, itakuwaje? Mama huyu hana kizazi, huyu mume atataka watoto, watatoka wapi? Wana wa ufalme hao wasielewe Yesu hana mipaka. Tumsifu Yesu. Pastor akatafakari akasema nimwambie nisimwambie, hii itakuwaje jamani? Lakini Yesu akafunga kinywa chake, wala hata mke wake hakumwambia. Kibaki kuwa siri yake, yani siri ya watu wawili. Siri si ni wawili, lakini Biblia inasema siri ni mmoja. Basi ikafika mahali watu hawa kweli wamependana kweli. Harusi ikafungwa. Ilipofungwa kaambiwa sasa kuna kanisa Nakuru limepatikana, muende msimamie. Wakagura mtu na mkewe na Ikuru kule. Baada ya miezi 6 mama akarudi ni mjamzito. Tumsifu Yesu. Pastor alipomuona amekuja akasema, ehe, matatizo yameanza kule sasa. Sasa mimi hata sitaki kuongea na yeye. Alipomaliza ibada, kuna kuanga na kamlango kengine hapa, akaingia huko ofisini. Mama naye amekuja specific kumwambia pastor maombi imefanya kazi. Tumsifu Yesu. Mama amebeba ushuhuda wa Yesu, pastor anatoroka ushuhuda wa Yesu. Tumsifu Yesu. Ibada ilipoisha, mama anataka kuona mchungaji, anakaribishwa na mke wa mchungaji, mchungaji amehepa. Ikabidi mama mchungaji akampeleka sasa kwa ofisi. Pastor, fungua. Mimi leo siongei na watu. Kuna habari njema imefanyika, fungua. Alipofungua mlango, mama akaona yule shetani. Unajua sasa kwake ni shetani. Sema mambo haya sawa tu, ingia haya, karibu. Mnaendeleaje huko? Naendelea vizuri. Kanisa, kazi ya Mungu, lakini sikuja kwa hayo. Nimeleta ushuhuda. Pastor, mimi ni mjamzito wa miezi 3, nimeenda kwa daktari amethibitisha. Tumsifu Yesu. Pastor alishangaa, na kutoka wakati huo akasema ya kwamba hatawahi kumdoubt Yesu. Tumsifu Yesu. Je, maombi ya pasta asiyeamini Mungu yangemsaidia yule mama kuregesha kizazi? Ni ile sadaka na imani mama alikuwa nayo. Tumsifu Yesu. Naye Yesu akatenda jambo kulingana na vile yule mama Moyo wake ulikuwa unampenda Yesu. Tumsifu Yesu. Ndio maandiko hayadanganyi, inasema sisi wana wa ufalme huenda tukatupwa nje, walio nje wakakaribishwa katika ufalme. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo chunga sana, shika sana kile ulicho nacho, asije muovu akakupokonya. Na kwa haya machache, Bwana wa amani hawabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema ni asante kwa neno lako ambao umelituma mchana wa leo. Tumelipokea Yesu, katusaidie sisi wana wa ufalme tukaweze kujengeka moyo wa imani, tukaweze kujengeka moyo wa shukurani, maana ni mengi unatenda ndani mwetu, lakini Bwana tunasahau. Lakini siku ya leo umetukumbusha tuwe na imani, tena tuwe na shukurani, ili tutembee pamoja nasi, na utukufu na heshima vikurudie wewe. Kwa jina la Yesu nimeomba na kusadiki, amina. Na Bwana wa amani awabariki.
Amina. Pigia mtumishi wa Yesu makofi. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Amina. Yesu ni mwema kweli kila wakati. Wote tulikuwa tumesahau lakini tumekumbushwa. Kushukuru ni muhimu. Amina. Mtumishi wa Yesu, Yesu akubariki kwa neno lako la leo. Ni kweli kila siku neno la Mungu ni jipya. Utasema kweli unajua, lakini kila linapohubiriwa unapokea jambo jipya kuliko lile ambalo ulikuwa unajua unalijua zaidi. Amina. Mtumishi Job, karibu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Basi najua mkiangalia kwa simu zenu hapo kwa saa yenu ni mapema, na leo ni siku ya kuabudu, au kuna mtu ana mbio? Basi kama una mbio hiyo Yesu anajua. Tunataka tufanye zoezi moja kali sana. Bwana Yesu asifiwe. Zoezi moja kali sana, lakini ukiona wewe umepungukiwa na mafuta ndani yako, nikifika kwako kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Sangwe sangwe na vigelegele. Chezea Yesu, chezea Yesu mpendwa, chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Vigelegele.
Kula mziki wa Yesu. Waite, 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 waite kwa majina yao. Waite wazee, waite wazema, waite watu wote, waite kwa majina yao. Waite, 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 waite kwa majina yao. Waite vijana, waite wamama, waite wazee, waite kwa majina yao. Wapi shangwe na vigelegele?
Wapi nduru, wapi nduru kwa Bwana Yesu? Wapi nduru kwa Bwana Yesu? Kura mziki, kura mziki. Chezea Yesu mpendwa, chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Kura mziki, sasa ni ngoma tu. Sasa ni mziki wa Yesu. Mziki wa Yesu. Tuendelee nikikaribisha mtumishi Jehali Moyo. Tuendelee na mziki hivyo hivyo mpaka afike hapa. Mziki uendelee.
Wapi shangwe na vigelegele? Hapo nyuma, hapo nyuma, nataka kusikia makofi, makofi hapo, makofi hapo. Hapo nyuma, hapo nyuma. Ehe. Huko kwa wamama nataka kusikia makofi kwa wamama, makofi ya wamama mazito, makofi ya wamama wa Yesu wanaolitukuza jina la Kristo Yesu. Shangwe na vigelegele.
Kula mziki wa Yesu.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Anatawala, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Ananiponya, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Oh, wa uzima, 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 oh, wa uzima.
Wa milele, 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 wa milele.
Shangwe na vigelegele. Haleluya. Wacheni tukamshukuru Yesu. Ametulinda mwezi mzima, ametulinda na hata wiki. Unasikia wengine wamekoshwa na maajali ya hatari yamewagusa, lakini yamewaacha wazima. Ni vizuri kushukuru sawasawa na ujumbe wa mtumishi Tuti. Achilia moyo wako tunapokwenda kuabudu, ili twende tukamshukuru Bwana.
Amina. Pigeni vyombo twende. Ni mengi Bwana anayotutendea. Hata siku moja nilikaa na wanangu nikawaambia, mkituona sisi wazazi tunarudi manyumbani salama, shukuruni Mungu kwa sababu hata sisi tunashukuru tunapowaona mmerudi kutoka shuleni salama. Maana shetani ako mbioni, anataka tuhangaishe. Tazama, kuna wengine wanaamka wanafikiria mgonjwa ataenda angaliwa na nani. Wewe ni last minute ulienda ukafikiria ukaishi maisha hayo lini? Ni Bwana amekutenda mema hayo. Wengine wanaamka wanafikiria nitaenda msaidiaje babangu mzazi, choo ni yeye, kumwogesha ni yeye, na ni mtoto wa pekee wa babake. Mke amemwacha babake, yeye anamuuguza babake mzazi, analala naye kitanda kimoja. Si kupenda kwake, ni kwa sababu kikombe alichopewa ni chake. Si eti sisi tumetenda mema. Angalia, Bwana ametutendea mambo makuu. Wana wetu kunakuja hata vichanjo vya ajabu shuleni, wengine wakija kuwaonga, lakini wana wetu wanapenya. Si eti ni kwa sababu sisi ni wazuri tunajua kumtumikia Bwana. Ni neema na tunastahili kushukuru kwa ajili ya hiyo neema. Wengine wanaamka asubuhi, miguu inakataa, anashindwa, anasema amerogwa, ajui, miguu imekataa. Akikimbizwa mahospitalini anaambiwa miguu yake imekuwa dhaifu, anahitaji damu. Wengine kweli hata wanaguswa tu na gari, wanaguswa hata hawajagongwa, lakini unaambiwa huyo aliguswa na gari ndo akaenda. Tafakari, Bwana amekulinda wewe, akalinda na watoto wako, akalinda na ndugu zako. When was the last time wewe ulipigiwa na mamako simu ununue dawa ama umtumanishie pesa ya chakula kwa sababu ni mgonjwa? Ndugu zako pia wamebarikiwa, wanajisaidia. Wadogo zako ambao wangestahili wewe uwe msaada kwao, wamejitegemea huko. Ni mkono wa Bwana huo umekuficha wewe, ili usijichanganyikiwe katika huduma hiyo aliyokuitia. Basi usitafute sababu. Nikikumbuka ulikonitoa, piga magoti nikuabudu.
Nikikumbuka ulikonitoa, napiga magoti nikuabudu.
Oh, nikikumbuka ulikonitoa mimi, nipiga magoti nikuabudu.
Tumekuja kukushukuru
Asante Baba.
Baba, tumekuja kukushukuru siku ya leo.
Asante.
Ujumbe wako ni amina Baba, tunasema ni asante, maana umetutambua ya kwamba tumekwisha kwako kukushukuru Baba.
Asante. Ndio.
Lakini masaa na majira haya Baba, tumekusanyika pamoja kukushukuru.
Ndio.
Kuwepo kwako Baba tunashukuru, kwa neema yako tunashukuru, kwa ulinzi ulioachilia juu ya wana wetu tunashukuru Baba.
Ndio. Ndio.
Oh Yesu, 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 mwingi wa rehema ni wewe,
Ndio Yesu Kristo aliye hai.
si mwepesi wa hasira, unagairi Baba mabaya, unasema nirudieni nami nitawarudia, niiteni nami nitaitika.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Haya, njooni wanangu, tusemezane, hata dhambi zenu ni nyekundu kama damu, wewe utazifanya nyeupe kama theluji. Neno lako ni hakika. Baba, tumerudi nyuma kwa kutokushukuru, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe Baba, utuumbie moyo wa shukrani ndani yetu, hata tunapofanyiwa madogo Baba tukashukuru,
Samehe Baba. Ndio Yesu.
maana unasema unapendezwa na wanaoshukuru.
Ndio.
Wacha Baba ukatufundishe, ondoa ndani mwetu roho Baba ya kutu yenye kujaa kiburi na majivuno,
Ndio Baba. Ndio Yesu.
ile roho iliyomwangusha Ibilisi Baba isituandame,
Ndio.
bali Baba wewe ukatupokee na kutuumbia moyo mpya.
Ndio Yesu.
Nasema asante Baba,
Asante Yesu.
pokea sifa, utukufu na heshima, maana unastahili. Asante Yesu.
Asante Baba.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi mazuri. Hebu tupate kasifa kidogo kidogo tu kabla tupate kasifa kisha kushukuru. Kisifa kidogo. Kasifa kiasi dakika 3 tu ama 2. Twende. Hapo hapo nyuma, hapo nyuma, hapo nyuma, hapo nyuma, hapo nyuma. Nataka kusikia makofi, makofi, makofi. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Sema sawa. Iko sawa. Kweli Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Sema sawa. Mambo sawa sawa. Iko sawa. Yesu akiwa